Mwingine mama wa nguvu kutoka BMU. Vanga BMU, Vanga BMU, huyu ni mama Tumu.
Assalamu alaikum nyote ambao mmehudhuria hapa leo. Manake nikisema niwataje sitawamaliza. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mimi kwa majina naitwa Mwanatumu Kadau, mimi ndio mwenyekiti wa BMU Vanga, na kwa kweli leo hata sijui niseme nini kwa sababu ile nyimbo imenimalizia kazi zangu zote ambazo mimi nastahili kufanya. Nikisema hapa pamoja twaweza, tulinde na tuhifadhi mazingira endelevu kwa kizazi kijacho. Manake sisi kama wakazi wa Vanga, kama tutaanza kuharibu na kutoitendea haki bahari, kweli wale watakaokuja itawafaa? Haitawafaa. Na kama sisi tusingelindiwa ile bahari na baba zetu wakati huo, hata sisi sahii tungekuwa hatuna bahari, si ndio? Lakini kitu kimoja ambacho ningependa kusema, tafadhalini, wale wa baba ambao tumefika, wale wa mama, nyote ambao tuko hapa, mengi yamezungumzwa, tumeyasikia ya kutupa taka. Tunazo sehemu mbili za kutupa taka, moja iko huku upande wa Shariani na moja iko ule upande wa Uvajiki, lakini tumekosa mahali ya kutupa taka, tunaenda kutupa kwenye ufuo wa bahari. Kweli tunataka uzuri sisi? Lakini leo tumeona, tumeambiwa tubadilike. Kweli tumekubali makosa, lakini tubadilike kulingana na hali zilivyo na tuweze kuendeleza na bahari yetu iweze kunufaisha kila mtu. Pili, ningependa kusema ya kwamba tumeona hapa mambo mengi ambayo yamekuwa hapa, kulikuwa na wanawake na wanaume. Mimi ningependa niseme ya kwamba wewe mwanamke ambaye uko pale, usione jamii inakufungia, hauwezi kutimiza ndoto zako. Wewe unaweza. Kwa nini mimi nisimame hapa, wewe huwezi kusimama? Shida iko wapi? Hakuna shida. Hakuna shida. Kwa hivyo wanawake pia sisi tunatakiwa hata mistari ya mbele tuweko, tusikae nyuma eti mimi sendi naogopa. Waogopa kitu gani? Ni tupite mbele watufuate sahi. Wao walikuwa sahi tunawaambia kwamba atume na ya kutolea, sio? Wao na sisi pia watuambie ukituma nitumie na ya kutolea. Kwa hivyo sisi tujiamini ya kwamba wanawake pia tunaweza kufanya. Na nataka nihimize wanawake tujihusishe kwenye uongozi. Mahali popote. Sasa hii kwanza tunaona mwanamke akiwa kiongozi mahali popote, unaona kuna maendeleo kidogo yanaenda. Najua hakutakosa ile itilafu, lakini ni kawaida. Lakini mwanamke akiwa kiongozi, mimi naona hakuna mbaya itatokea, kila kitu kitaenda vizuri. Na la mwisho ambalo napenda niseme, ndugu zangu, bahari ni yetu, bahari sio yangu mimi. Mimi ni kiongozi na kiongozi mimi nimewekwa na wewe. Kwa hivyo mimi na wewe tukishirikiana vizuri, ile bahari tutaweza kuilinda, na yale mavuno ambayo yatatoka kule baharini hayatanifaa mimi, yatatufaa sisi sote. Wakati ambapo sasa hivi tunaona ni wakati wa kusi, kila mtu yualia sasa hivi anasema ni kusi. Mimi na wewe tuenda baharini? Hatuendi baharini, lakini yale mapato ambayo yakija kule yakipatikana yanatufaa sote. Ndio maana tunaona kila kitu kinatupata pamoja tukiwa mimi na wewe na yule mvuvi ambaye yuko kule. Kwa hivyo tushirikiane. Na pia imesema ya kwamba mikoko jamani, ndio mahali samaki anaenda kukaa anapata kujizalia. Kwa hivyo kama hatutashikana na wale wenzetu wengine ambao ni kama stakeholders tunafanya kazi nao pamoja, kuona umuhimu wa mikoko unafanya kazi gani, hatuwezi tukaleta wale samaki ambao tunawataka. Kwa sababu sasa hivi tunaona kuna jamii nyingi za samaki zinapotea. Shida tunaijua? Hatuijui eh? Samaki wanapotea kwanza kwa uvuvi mbaya, samaki wanapotea tunapiga mabomu, samaki wanapotea tunawavunjia nyumba, samaki wanapotea tunatumia nyavu ambazo hazistahili, samaki wanapotea mikoko tunayekata, wanakosa mahali pa kukaa, wanaenda kutafuta nyingine, nyumba nyingine. Hata wewe ukivunjiwa nyumba utakaa pale leo? Hauwezi kukaa, lazima usonge mbele utafute mahali ukae. Kwa hivyo mimi sina mengi la zaidi, nasema tu kwamba pamoja twaweza tuhifadhi na tulinde mazingira endelevu kwa kizazi kijacho.
Tumpe makofi Madam Mwanatumu. Yangu wako na style eh? Maneno aliyozungumzwa ya busara sana. Tumpeni maua, maua mwanzo. Maua. Maua. Mpe moja. Asante sana.